Used 7000 kwa kubuy hizo mixer, halafu nikarudi nikaongezea, nikaweza kulipa nyumba, stima, yeah, and the
Yes. Ehe. Yes. Na saa hii biashara inaendelea namna gani?
biashara inaendelea vizuri.
Ehe.
At least in a day I'm able to make a profit of 4200 because
Ehe.
kwa keki moja you're able to make, let's say, nini, profit ya 700, so ukiweza kutengeneza keki kama sita, that is 4200 in a day.
Yes. So kama vile watu ya Kisumu wamesema, youth wa Kisumu wamesema there is return on investment. Umeweza kupata profit.
Yeah, sana.
Ehe. Sasa hii ambayo utapata leo unaipangia namna gani?
So hii ninaenda kupata leo, I'm planning on kuongezea more niweze kutengeneza kama sasa sometimes kutengeneza fruit cake ni very expensive. Sikuwa nimemanage kutengeneza hizo, but with the help of this pesa yenye naenda kupata saa hii nitakuwa natengeneza mpaka fruit cake because nazo zinahitaji pesa mingi kidogo, so itaweza kuniboost hapo, yeah.
Ehe. Okay. Okay. Na kwa miaka ingine unaona namna gani, ingine mbili tatu tukienda namna hiyo?
In 2, 3 years to come, naweza taka kuambia that I'll be the best butter baker in my county.
Yes. Wow. Makofi, makofi ya Debra jameni.
Asante.
Alafu nimesikia kuna maneno ya licenses ambayo inaleta shida kwa county government. Ungetaka county government ifanye namna gani?
Ningependa sana watu consider juu ndo tunaanza, unaona, na hata kama ndo tunaanza, challenges ni mingi, so at least tuweze kupewa nini, balance kidogo.
Okay. Okay.
Yeah.
Haya. Ya pili tuko na Brian Mutugi. Brian Mutugi ambaye anafanya biashara pale Embu. Habari ya Brian?
Mzuri sana, waziri.
Naona uko chonjo, hata baridi iko na kuona uko chonjo kabisa.
Niko chonjo kabisa.
Ulipata hii pesa mara ya kwanza ama unapata mara ya pili sasa?
Nilipata mara ya kwanza. Sasa, mara ya kwanza, kwa sababu mimi niliamua kuingia katika biashara ya samaki, fish farming, that is in blue economy.
Mara ya kwanza ulifanya nini? Ehe. Yes. Yes. Ehe.
So tulikuwa na fish pond nyumbani, lakini ka fish pond kadogo.
Yes.
So liner ilikuwa. So what I did, nilienda nikanunua fingerlings 500.
Yes. 500.
Yeah, nilikuwa nauziwa at 10 shillings because they were monosexed fingerlings.
Yes. Yes.
So that was 5000. So hiyo 5000 ndo nilinunua
Kwa wale hawajui monosex ni kusema nini? Unajua hiyo ni Kiingereza kubwa sana.
Mono, sorry.
Eh?
Monosex inamaanisha yani samaki ni wa most of them are of one gender, ili sasa uweze kumonitor feeding, kwa sababu sasa unajua ukiweka 500 fingerlings, you are guaranteed to harvest around 500 ama around 600.
Yes. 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 Yes.
Like mixed sex, unapata hao samaki wanazaana sana, so wanatumia too much, hautaweza kujua ni feed ngapi unafaa kupea hiyo samaki.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Yes. Sasa ukanunua 500.
Nikanunua 500, that is for 5000 shillings.
Yes.
Then sasa the rest I used to buy feeds because fish feeds are quite expensive. Yeah, na actually hii mwezi imepita, from around date 25 ndo nimeanza kuharvest samaki wangu.
Yes.
So far, nauza na harvest.
Unawauza?
Like every week I harvest like 150 pieces.
Yes.
I descale them, then I fry them, and then I sell to people when they are fried already.
Uh-huh. Makofi jameni ya Brian. Sasa tuko na Dennis Kimanthi. Dennis Kimanthi kutoka Meru.
Yes.
Ehe. Sasa Dennis, umepata pesa mara ya kwanza ama mara ya pili?
Yes. Nimepata mara ya kwanza, saa hii ni mara ya pili.
Sasa leo unangojea mdosi afanye maneno, akupange na hiyo ingine, naye yako tayari kupanga.
Aongeze tena. Kabisa. Kabisa kabisa.
Sasa hii ya kwanza ulifanya nini?
Hivi yenye mimi nilipata mara ya kwanza, sasa unajua pale nyumbani mimi ni fundi.
Ehe, wewe ni fundi. Fundi wa mbao, fundi wa Manson.
Mason. Eh.
Ah, very good. Unajenga nyumba. Ehe.
Sasa nilijua nahitaji side hustle juu hizi kazi saa zingine unaweza kuwa huko kazi na unahitaji kitu ya kufanya pale nyumbani.
Yes. Yes.
Sasa nikaenda nikapiga shelter pale nyumbani ya kuku vizuri.
Ehe.
Alafu nikaongeza pesa ingine mfukoni nilikuwa nayo, nikachukua vifaranga kama 50.
50.
Sasso F1, hizi breed ya Sasso F1 hii.
Ehe. Yes.
Sasa hiyo unajua ni mzuri kwa nyama na pia mayai inakupatia.
Ehe.
Sasa mimi pale nyumbani nilizinunua mwezi wa pili juu ile nilipewa January.
Yes.
Sasa saa hii at least zimeanza kunipatia mayai, naona pia zimekomaa, naweza uza nipate nyama.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa nimepanga hii tranche ya pili, nikipatiwa hii, naenda kidogo nashika kama ni incubator, ile mayai yenye napata pale nyumbani naanza kujitengenezea vifaranga pia na mimi.
Zile 50 ambazo ulinunua, kuna yote ambayo umeuza ama zingali zote ziko?
Sasa hizi zimekomaa na ngoja sasa zianze kunipea mayai na siwezi nikauza juu sijanunua vifaranga wengine wapi.
Ah, very good. Ehe. Asante, makofi yake jamani ya Kimanthi. Alafu tumsikie Frida. Frida Karemi kutoka Tharaka Nithi County. Habari ya Frida? Ehe.
Shukuru.
Sasa ulipata hii maneno?
Nilipata the first disbursement of 22,000 na 3,000 ikaenda kwa savings.
Ehe. 3000 ikaenda kwa ehe. Sasa ulifanya nini na ile pesa?
So mimi I sell home curtains, nashona curtains za nyumba ninauza na pia ninafanya branding.
Ehe. Ehe.
So wakati nilipata the 22,000 niliweza kuincrease stock ya nikanunua more materials nikaziongeza hapo kwa kazi, and then pia nikaweza kuboost upande wangu wa branding, nikanunua rangi kwa wingi kwa sababu kuna wakati kunakuwa na shortage, na nikaweza pia kununua.
Yes. Umepata pesa, umetengeneza pesa kwa hiyo maneno? Profit iko namna gani? Ama return on investment kama watu ya Kisumu City wanasemanga.
Sasa I really got a good investment from that. Actually, per
Agnes Kavata, natoka Kiambu, Ruiru, hapo Kamakis. I want to say that hii 22K watu wengi waliona ni pesa kidogo, lakini ilisaidia sana. I had an existing, just a small hotel. I used to cook just tea, mandazi, chapati, all that. But when nilipata hiyo 22K, Mr. President, I want to tell you that I boosted that hotel. That sahi imenipea profit mpaka nimekusanya pesa na nikaenda course. That hata nikatafuta wafanyikazi, they are there, me I'm learning and still running the business there. So me I'm also planning nikipata the second disbursement yenye nangojea sahi, I boost that I'll be able to cater myself kujisomesha and until ni earn another skill. For now I'm in Kenya Medical Training College, nasoma, still running the business. Nimeachia mtu and I run vizuri and I can see the profit. I want to say that that 22K has very much helped me.
Has made a difference.
Yeah, it has made a difference.
Na sasa unangojea hii 22K ingine.
Sasa nangojea hii 22K ingine.
Have you tried to think about the saving component?
Yeah, the saving component like the ZD, it imeni educate much. Like nikisave, the saving is, I can say that niliona ukisave that wakati business iko low, utaweza kuchukua hiyo saving and boost the business.
Yeah. Yes.
Yeah.
Very good. So pale Kamakis biashara yako inaendelea?
Pale Kamakis biashara iko sawa.
Lebo ya biashara inaitwa?
Inaitwa Roadside Hotel.
Roadside Hotel.
Yeah.
Yaani iko kando ya
Yeah, iko kando ya barabara. Yeah.
Iko kwa road reserve ama iko kwa Ama iko unalipa rent?
Eh? Nalipa rent. Yeah.
Kwa mwenye
Kwa mwenye nini?
Mwenye plot.
Plot. Yeah.
Mwenye plot.
Yeah.
Okay, rent yako ni kama pesa ngapi?
Rent yangu si pesa mingi, ni 3500.
3500 per month.
Yeah, per month.
So hiyo biashara yako inaweza kulipa rent?
Inalipa rent, inalipa wafanyikazi na inafanya stock na napata profit ya kuweka kwa shule.
Sasa nimeambiwa leo wanasema sio profit, ni return on investment.
Yeah, return on investment.
Sawa sawa.
Yeah.
Tumpigie huyu mrembo makofi jameni. Thank you very much, my dear, and I wish you well. Asante sana. Thank you. Haya, sasa tusikie pale kule ni wapi sasa?
Nyota, the first disbursement, 22,000. And then 3,000 ilikuwa kwa saving account ya Zidi.
Marsabit.
Then hiyo 22,000 back then sikuwa na biashara, but I have an idea at that time. Like I came from a humble family, then sikuwa na biashara yoyote. Nilikuwa tu na prepare that kuna kiosk mama ako na hapo kwa boma enye hakuna kitu iko. So like nilikuwa nawaambia mamangu naenda kufanya kazi ya casuals, then nikipata tu pesa tutaweka nini biashara. I didn't knew that one day nita apply tu hiyo Nyota nipate pesa.
Then nikapata tu boom, nimepata message, nikapata pesa 22,000. Nikaambia mom tunaenda kuanzisha biashara, tunaenda kununua stuff ya chakula ambaye kuna familia wako karibu na kwetu, tuko mbali na town, like 4 kilometers away from town. Then tukanunua sugar, posho, yani tukanunua tu stock ya chakula kiosks. So nikafanya hiyo biashara yangu, nikarun, nikaanza kuasha kazi ya casual. Then nikaona hiyo biashara yangu na run vizuri, nikaona like tuna lack hiyo distance, inataka bike, tupate kitu, bike yenye inatuletea nini, stock. Then nikamwambia brother yangu atakuwa anakuanga na bike yake, nikamwambia nitakuwa nakulipa monthly, so aniletee tu stock ile.
So brother yako anakuletea stock na wewe unaendelea na biashara.
Ananiletea stock, mimi naendelea na biashara na chapa chapa biashara. Nikiona sasa monthly imefika na nimefanya profit fulani, nampea kakitu.
So kwa biashara nani pia anakusaidia kazi? Mamako na nani?
Mama yangu tu na mimi.
So mko wawili.
Eh.
Wewe ulipata training?
Nimepata training for 4 days.
Alafu umetembelewa ama umezungumziwa na watu wa MCR?
Nimetembelewa, nimeambiwa more about business. I have a lot of ideas in business, of which na nikipata hii disbursement ya pili nahakikisha nimeongeza biashara yangu na pia na hivi kununua my own bike, sitakuwa na depend na mtu.
Kwa hii 25,000 utapata leo,
Naongeza biashara yangu iboost kabisa kwa sababu naona inanitolea profit sana na inaendelea kuprogress. Siku moja itakuwa supermarket ama inaweza kuwa something big than that.
kuwe na supermarket.
One day I own it.
So hawa watu wa Marsabit na wakaaji wa hapa na wale wako Laisamis wanakutazama kwa sasa, utawaambia nini na watu wengine wa Kenya?
Yes. Ningependa kuambia ya kuwa hiyo pesa ukitumia vizuri hiyo pesa ambayo itakuletea a lot of profit ambaye unaweza saidia, you can help your kids to go to school, you can help your kids to further their education, you can support family.
So asante sana, utatuambia Mheshimiwa Rais nini?
Thank you. Okay, I want to tell His Excellency the President that you build a nation where children can thrive, where children can live, families can thrive, and see all citizens can live in dignity. Thank you so much. Thank you so much.
Okay, asanteni sana, makofi kwa Antonella.
Asante sana.
Thank you, thank you so much.
Sasa tutarudi hapa. Sasa masaa imefika. Nairobi hoye! Kiambu hoye! Na Kajiado hoye! Nyinyi mnajua ya kwamba leo tumekujia ile maneno. Mko tayari? Nauliza, mko tayari? Tumesikia ndugu zetu kule West Pokot, tumewasikiza ndugu zetu kule Nakuru, tumesikiza ndugu zetu kule Kisumu, Chuka, tumesikia ndugu zetu sehemu nyingi za taifa letu la Kenya. Wale wengine tutawasikiza baadaye, lakini masaa imefika. Kila mtu ako tayari? Hebu cheki hapo kwa simu kama iko na network kwanza. Iko nayo? Check hapo kwa simu kama iko na charge. Iko na charge. Mko tayari? Sasa mimi nataka niseme hivi kwa vijana wetu wote kule Marsabit tumewaona, sehemu zingine za Kenya tumewaona. Nafasi ya sasa ni wale ambao vijana 33,000 wanapata pesa ya awamu ya kwanza, first tranche. Wako leo na wako tayari, wameshafanyiwa training. Kila mmoja wao amepanga biashara yake, ako na plan, yani ako na mpango, na pia ako na agenda ya ile pesa atapata leo atafanya nayo nini. Plan mko nayo? Mko na plan?
Mko na mpango? Ajenda mko nayo? Ya pili, tuko na vijana ambao vijana 88,000 leo wanapata second tranche ya pesa zao. Na vile nimesema, baada ya hii second tranche, watu wa Kenya Industrial Estate, National Youth Fund, Uwezo Fund, Women Enterprise Fund watatengeneza product, mpango ingine ambayo ukimalizana na 50,000 ulizonazo, vile watakuongezea pesa ya kukopa ya sasa kuendesha biashara yako, 50,000 ingine, 100,000 ingine, tukisonga mbele. Muko tayari?
Haya basi, tuko tayari. Hebu inua simu hivi tuone ipate network, ipate network. Your Excellency, in 3, 2, 1, achilia pesa. Pesa ndio hiyo sasa inaingia. Angalia simu yako, mmefunzwa tayari. Hapa Nairobi, shuka zinaingia, zinaingia, nawaona, naona rais, nawaona wanafurahia, zinaingia, zinaingia, ndio hizo zinaingia. Sehemu zile zingine pia, angalieni simu zenu kila mahali, zinafaa kuwa zimeingia zote sasa. Hebu kama umepata, peperusha, peperusha simu. Naona zikipeperuka pale, rais, naona zimeingia upande huu. Hebu peperusha kama umepata. Upande ule mwingine iko sawa. Hebu shangwe na vigelegele kama umepata. Hapa siaka ni ya pesa, pesa ndio inasiaka kabisa. Wapi sherehe? Hapo ni Kapenguria. Rais, tunaona Kapenguria wamepokea. Ona, anasema amepokea, ndio hiyo pesa ile unaona kwa screen ni Kapenguria. Haya, tuwekee mwingine. Kapenguria pale imeingia. Haya basi, Kapenguria.
Naona zinaendelea kuingia, zinaendelea kuingia. Pia region zile zingine, the other clusters pia wamepata. Tunaona zinaingia, wanapata. Haya basi, rais huyu tayari amepata na tunaona region zingine pia wanaendelea kupata.
How are you, young man? Asante sana. Hapa tuko na
Elizabeth.
confirmed. Eh?
Imefika.
Imefika.
Yeah.
Confirmed you have received 22,000 from Nyota Business Support on 10th of July 1124. New M-Pesa balance 22,183. Tumpige makofi huyu mrembo. Sasa nieleze. Madam Nancy. Nancy Onyango, right?
Elizabeth. Elizabeth.
Elizabeth. Oh, sorry.
Yeah. Achieng.
Elizabeth. Oh, yeah.
Achieng.
Elizabeth.
Achieng. Elizabeth Achieng.
Elizabeth Achieng.
Yes.
Wapi sasa Elizabeth Achieng ako hapa? Huyu muungwana anaitwa nani?
Anaitwa Eliana Shali.
Eliana Shali.
Yeah.
How are you, Eliana? Ehe. Sasa 22,000 umepata. Ulikuwa ni mara yako ya kwanza ama ni mara yako ya pili?
Yeah. Ni mara yangu ya pili.
Ya pili.
Yeah.
Ile ya kwanza ulipata uliendesha biashara aje?
Okay, ya kwanza nilipata nikafungua thrift shop.
Gift.
Thrift shop mitumba.
Okay, thrift shop.
Yeah. Yeah, naenda vitu Gikomba.
Yes.
Sasa nikishaendea ninarudi nauza pale Phase 4 Dandora. Sasa hii ingine pia kuna customers waliniuliza maduvet, maizo masheers, unajua zinachukua pesa mingi. So nilikuwa na expect hiyo ndo niende niwaletee hizo duvet. So nimefurahi sana kupata hii na Monday.
Duvet ni kama pesa ngapi moja?
Duvet kuna za 500, kuna za 1000, 800, kuna za 1500. So nitaenda Gikomba nichukue zingine, alafu Monday sasa customer watapata kila kitu yenye wanataka.
So biashara yako unafanyia wapi?
Nafanya pale karibu na ushirika, Dandora Phase 4.
Dandora Phase 4.
Yeah, Dandora Phase Yeah.
Pale karibu na ushirika. Ehe. Very good.
Sasa ni hivyo.
Na mi naona uko na simu mbili.
Niko na simu mbili.
Hii ingine ni hii ni mulika mwizi.
Hapana, sasa hii ndio inatumia M-Pesa. Hii ingine ni ku advertise, yani unaweza post vitu kama hizo.
Ehe.
Si unajua sasa hii tuko digital world.
Oh, so una advertise na hii.
Yeah. So hii ni ya kupost, ya kuadvertise.
Ehe.
At least tunaongea tuko TikTok, tuko Facebook, ingine ni ya pesa.
Yes. Okay. Very good. Huyu muungwana unasema anaitwa nani? Habari yako boss?
Anaitwa Shali Eliano.
Very good. Hello, sir. Haya, mpigeni makofi mama huyu, asante sana, pongezi. Very good.